Ambayo Mungu ametupa ya kupita njia nyembamba. Katika mtiririko wa kinabii huu wa kupita njia nyembamba, Mungu amenitoa tofauti na wengi ambao wameshaonekana kwenu kwenye nchi hii, lakini nami niliogopa sana, akanambia nisimame niyafanye haya kwa wakati huu kwa namna ambayo atataka yeye, sio mimi. Kwa lugha nyingine, nimeamua kubeba msalaba na kuyafanya ambayo Mungu ametaka tuyafanye. Huu ni wakati wa kurudisha msalaba na nguvu zake na mapito yake. Na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Na hao wasafirio ni wale walio safi. Wasio safi hawatapita katika njia hiyo. Itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio wajapokuwa wajinga. Mungu alinitokea mwezi huu wa 10. Bwana akanambia ya kwamba ninatakiwa niliambie kanisa lirudi kupita njia nyembamba. Na mmoja wapo ya sehemu ambayo tunatakiwa kupita njia nyembamba ni sehemu ambayo Mungu ametaka ibada zetu zibadilike. Napoongelea ibada kubadilika, angalia katika Rumi, kitabu cha Warumi 12:1, eneo ambalo tutaligusia kwa habari ya mapambo na mavazi yanaharibuje ibada au yanajengaje ibada, na Mungu anataka nini kwenye kizazi hiki chetu. Naomba utasikia mtakatifu anaposoma katika Rumi 12:1. Zingatia sana, kwa kuwa ni ujumbe wa kinabii kwa wewe Mtanzania unaisikia. Ni nabii wa nyakati hizi za kwako za mwisho ambazo zina mabadiliko makubwa, zinahitaji nidhamu ya hali ya juu. Wewe kuchukua msalaba kwa njia ya kufuata anachokitaka Mungu, sio unachokitaka wewe. Imetosha sasa kama Wakristo tumefuata mitindo, tumefuata kawaida za dunia hii. Inafika wakati ambao Mungu anatukumbusha tunatakiwa turudi kwenye kawaida ya nyumbani kwetu mbinguni. Sera ya mbinguni duniani sio tu mambo ya upako na kufufua wafu. Sera ya mbinguni duniani ni utamaduni wa mbinguni kuja hapa duniani, ni pamoja na namna ambavyo tunaweza kuhusiana na dunia hii kwa njia ya mapambo na mavazi kwa ajili ya mwili kama dhabihu. Hebu tuangalie katika Warumi 12:1. Soma mtakatifu.
Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Itoeni miili yenu, sio roho zenu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hapo kabla hatujaweza kuendelea, tunaona kabisa ya kwamba watu wanaosema ya kwamba Mungu anaangalia roho tu, haangalii mwili. Hapa amesema itoeni miili yenu, kwa kuwa hauendi kanisani na roho yako tu, unaenda na mwili wako. Nakumbuka ya kwamba hata sadaka iliyoukomboa ulimwengu ni mwili wa Kristo. Anasema neno akafanyika kuwa mwili. Kwa mwili una sehemu kubwa ya kuweza kukupima, tunasema cross examination, kukupima kimsalaba ya kwamba je, unafaa kwenda mbinguni au jehanamu. Kwa kuwa mwili hata kama hauendi mbinguni au jehanamu, ndio kipimo tosha cha kukuhusisha kwamba kweli umefaulu kumkana huyu wa ulimwengu, umemkubali yule wa mbinguni ambaye ndio uzao wako wewe uliyezaliwa mara ya pili. Na nataka ujue kwamba mwili ndio unatupima, kwamba matendo ya mwili ndio yatatufanya tuhukumiwe na matendo ya mwili ndio yatatufanya tuhesabiwe haki. Kwa ukisema Mungu anaangalia rohoni tu, haangalii ya mwilini, upo kwenye kasoro kubwa na Mungu anayeutawala ulimwengu amekudanganya. Sasa nataka ujue ya kwamba niko serious, mimi ni mjumbe wa huduma ya utukufu wa mwisho. Manake tuko katika nyakati za Omega, Mungu kufunuliwa kwa namna ya zama za mwisho ambazo tunaamini kanisa linaelekea ukingoni kuondoka. Sasa katika kuondoka, jambo kubwa ambalo tutalifanya ni utakaso katika mwili, ili roho pia iliyozaliwa katika asili ya Mungu iweze kuwa na nguvu ya kuyaishia yale ambayo Mungu aliandaa matendo mema tangu asili kabla ulimwengu na misingi yake haijakuwepo. Sasa anasema hivi, anasema ya kwamba Tumtolee Mungu dhabihu ya mwili. Naomba urudie kusoma hapo.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Ndio. Itoeni miili yenu iliyo dhabihu iliyo hai. Nilipokuwa nasema ujumbe huu, nguvu za Mungu zilikuwa zinashuka, hata hivi ninazisikia, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kinabii kabisa. Yamkini umezoea manabii wanakuambia vitu vingine ambavyo itakuwa ngumu sana kusikiliza. Iko hivi, iko hivi. Tuko kwenye nyakati za mwisho na Mungu atafunua hekima yake ambayo ni kubwa kuliko hekima zingine, hekima itakayokufanya usikose mbingu. Hii ni hekima ya utakatifu. Hekima ya utakatifu ndio ambayo itakulinda usikose mbingu. Ipo hekima ya uchumi kwa ajili ya kutoa, hiyo ni hekima nzuri nayo. Ipo hekima ya kumwamini Mungu unapokea uponyaji, hiyo ni hekima nzuri nayo. Ipo hekima za namna nyingi za Mungu. Lakini sasa huu wakati ambao kanisa halijagusia sana, hasa kwa manabii, kuhusu hekima ya kutupeleka kuwa na Mungu milele, hekima ya utakatifu, kwa kuwa hakuna atakayeweza kumwona Mungu pasipokuwa na utakatifu. Sasa kuna kitu cha muhimu sana anaweza kukiongelea pale. Nataka uweke hali ya masikio yako zibuliwe ulimwengu wa roho. Anakiongelea hapo katika Warumi 12 kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Kama dhabihu, kama dhabihu iliyo hai. Ujue Mungu ni Mungu wa sadaka, sio tu fedha unayompelekea, lakini na mwili wako unaweza ukawa dhabihu, na ndio anayehitaji, na ndio anasema ndio ibada yenye kumpendeza. Hebu soma mtakatifu tuweze kusoma hapo. Yes.
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio ibada yenu yenye maana. Maana yake kwa kifupi, kama nitaenda kutoa sadaka na nimevaa kama kahaba, mwili wangu haujawa dhabihu kwa Mungu, ambayo ndio anataka iwe ibada yenye maana. Kwa ibada inakosa maana kama mwili haujawekwa kwenye mazingira ambayo Mungu anataka uwe unapomwabudu. Naomba usikilize hilo la muhimu sana, kwa sababu hapo hakuna chenga, hakuna ufunuo, iko direct hiyo. Hiyo iko wazi kabisa ya kwamba mwili uwekwe sawa ndio ibada yetu kwa Mungu yenye maana. Kwa nini ndio ibada yetu kwa Mungu yenye maana? Utaona wapi anakimbilia? Anakimbilia andiko hili ambalo wengi hatutaki tulidadavue vizuri, tulinyambue vizuri, tuliweze kulitafakari vizuri. Anakimbilia mahali hapa kwamba mtu akipenda dunia sasa, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Utaona mstari wa kwanza na wa pili anaposema tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, angalia mstari wa pili anakimbilia wapi? Tuitoaje hiyo miili dhabihu? Tunaitoaje miili hiyo iwe dhabihu? Anakimbilia wapi? Yes.
Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Yes, yes. Wala msifuatishe namna ya dunia hii katika mwili. Tuwe clear hapa, sitaki kona ya dini wala misimamo ya mtu binafsi. Mimi naongelea kweli tupu ya Mungu. Wala msifuatishe, wala kwa kuwa tumeamua kumfuata Yesu, ndio maana alisema mtu yote akitaka kumfuata ajikane mwenyewe. Wala msifuatishe kawaida, tamaduni, mitindo, fashion ya dunia hii katika mwili huo ambao Mungu anataka uwe dhabihu iliyo hai, ili tuwe na ibada yenye kumpendeza. Wengine wametofautisha haya maandiko, yako pamoja. Huu ni mtiririko kutoka hii mstari wa kwanza mpaka huu wa pili, ni mtiririko ambao wenye maana. Hapa ukiyaweka tofauti utakosa maana. Na wengi huwa tunaanza mstari wa pili kwamba tusifuatishe kawaida ya dunia hii. Tunakosa wapi? Paulo alikuwa amepewa na Mungu atuelekeze, ni kwenye mwili kama dhabihu. Pokea neema hii katika jina la Yesu Kristo. Ni nabii ambaye nimeamua kumfuata Yesu, na niseme haya katika ujana wangu ya kwamba Yesu anataka kanisa lishughulikie mwili kama dhabihu iliyo hai kwa kutoifuatisha kawaida ya ulimwengu. Sasa huko ndiko tutaenda. Nataka udraw attention, nimkaribishe na mwingine ya kwamba yupo nabii amekuja na jambo jipya kabisa kabisa, tofauti na yani, yes, na jambo jipya kwa sababu neema hii haitakupita. Hautakufa kama kibudu uende jehanamu. Wewe umejisahau huko kanisani nasema naenda tu vyovyote unavyoapia. Hapana, hapana, hapana.
Lebono sapara hodunu sikarabania beria. Shedebia bare, shedebia bare, roko romo sakaraba. Sasa soma hapo mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala tusifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza kikamilifu. Katika ukamilifu, manake katika kushughulikia mwili kama dhabihu kuna mapenzi kamilifu, perfect will ya Mungu. Perfect will ya Mungu ni nini? Ngoja nikwambie. Mitindo mingi ambayo inakuja kuvisha mwili ambao tunauenda mbele za Mungu, mwili ambao ni sisi tunasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii mitindo imebuniwa na mashetani, hii mitindo imebuniwa na falme za giza, hii mitindo imebuniwa na nguvu za giza ambazo zinalenga mtakatifu awe sawa na mtu wa dunia. Na hata ukimuuliza mtu anayefanya makeup lengo lake ni nini, atakwambia anataka awe mrembo. Na lengo la urembo ni nini duniani? Ni kwa ajili ya dhambi. Sasa ninarudi sasa peupe kabisa, tusipoteze muda, twende katika Petro. Petro alikuwa anamaanisha nini mambo ya mwili haya? Twende katika Petro wa kwanza 3:3. Maandiko yanasemaje? Petro wa kwanza 3:3. Na nitapenda uwe unafuatilia haya maandiko, yatakusaidia. Yes.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Petro. Amen. No. Naomba sauti zaidi. Ehe.
Neno la Mungu linasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Ndio, asante. Kujipamba kwenu kusiwe. Tayari umeshakatazwa. Usiseme hapa alikuwa anaongelea namna hii. Amesema kusiwe kujipamba kwa nje. Ehe.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
Mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
bali kuwe utu wa moyoni usionekane.
katika mapambo yasiyoharibika.
Kwa lugha nyingine, utu wa moyoni usionekana, maana yake anaeleza lile neno linalosema ya kwamba apandaye katika roho anavuna uzima, na apandaye katika mwili anavuna uharibifu. Lengo la sisi kuvaa mavazi au mapambo, kuchukua mapambo haya ya kidunia ni lengo la nia ya mwili, ambayo katika Warumi 7 anasema nia ya mwili ina uadui na Mungu. Sasa utaelewa kwa nini mara nyingi ukiwa katika roho kweli, haya mambo utaona hayana maana. Mwingine anasema mimi niko katika roho, mbona hata mchungaji wangu anafanya hivi? Nisikilize, hicho ni kiroho cha kidunia hii. Ninaongelea uwe katika roho kwa namna ambayo unamfuata Yesu. Swala la mavazi niende haraka. Ukisoma katika Biblia inaonyesha kabisa wengi waliokuwa wanajipamba, na chimbuko la kujipamba lilitokana na watu walipokuwa wanakuwa na ibada special za miungu wa kike. Walikuwa wanaweka makeup hizo rangi za nyumba, utaona amepaka midomo na vitu gani, na akaweka mawigi hayo kwa ajili ya kukutana. Wengine walikuwa wanaoga mpaka maziwa ya punda kwa ajili ya urembo, lakini ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kukutana na miungu ya kike kama Mungu Diana, Mungu Artemis, kama Mungu Jezebel, kama Mungu Mashtoleth, miungu ya kike kama Mungu wa baharini, wakina Curious, miungu mingine ya kike ambayo wana wa Israeli walipokuwa wanashindana na Mungu walianza kuadapt hiyo tabia ya kuanza kujipamba, nao wanaenda kwenye sherehe zile za miungu, sababu haikuwa sawa kwenda kukutana na miungu hiyo pasipo kujipamba. Kwa lugha nyingine, kujipamba huku kulitokana na kujiweka wakfu ya kwamba sisi tunampokea Mungu fulani.
Ndio maana ni machukizo, kwa sababu chimbuko lake sio jema. Chimbuko lake halikufai wewe. Kwa lugha nyingine, ukiona mtu amevaa shela, anajipamba vile kwa shela, anajiandaa kumpokea mume, kwamba mimi sitakuwa na wanaume wengine, sasa hivi ninaenda kuolewa na fulani. Ile shela maana yake ni lugha ya picha inayowaeleza watu, sasa mimi I belong to somebody, mimi ninahusika na mtu fulani. Ndio maana ukisoma katika Mithali 7:10, katika Mithali 7 anazungumzia mavazi ya kikahaba. Naomba usome Mithali 7:10. Nataka uelewe ya kwamba nyakati zile walikuwa wanavaa haya mavazi na mapambo haya sasa kwa ajili ya kukutana na miungu fulani. Kwa lugha nyingine, mtu yeyote anayejipamba kwa namna hii, hata kama anafanya kitu asichokijua, anafanya kile kile kilichofanyika nyakati zile, ya kwamba anaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya miungu fulani ambayo hata haifahamu. Ndio maana sasa utakuta hizo nywele zinatoka huko Asia, watu wanakuja wanaziprocess, watu ambao walitoa sadaka kwa miungu yao. Wewe unakuja kuvaa kama urembo, hujajua ya kwamba unaunganishwa kwa namna moja au nyingine na nguvu za giza, na haya yanakuwa machukizo mbele za Mungu. Soma Mithali 7:10.
Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Vazi linawakilisha jinsi mtu alivyo. Kwa mfano ukisoma Ufunuo 1:13, maandiko yanaonyesha jinsi Yesu alivyo, akavaa vazi la dhahabu jeupe lililofika mshipini, likafika tena mpaka kufunika miguu. Kwa nini anaelezea mavazi Yesu appearance alivyotokea? Unafikiri ni bure tu kwamba Yesu alitokea kama anasema atakavyodhihirishwa tutafanana naye? Okay. Vazi lina ku describe, vazi linaelezea wewe umebeba nini na uko kwa ajili ya nani. Ndio maana ukimwona traffic amevaa mavazi yale, amebeba mamlaka kuhusu serikali kwa habari ya usafiri na barabara, na yuko kwa ajili ya serikali kuhakikisha usalama wa wananchi. Kwa kama mtakatifu atavaa mavazi ya kikahaba kanisani, anaruhusu kuiambia kuzimu, ingawa nipo kanisani, nipo kwa ajili ya Yezebeli na nimebeba mamlaka ya kufanya ukahaba uwepo kanisani. Kama ambavyo trafiki hashiki tu kile kitambulisho cha utrafiki, lakini na vazi linamwonyesha amebeba mamlaka kwa habari ya usalama wa barabara. Vivyo hivyo mtakatifu anapovaa vazi la kikahaba kanisani, anakuwa anaiambia jamii ya ulimwengu wa roho amebeba mamlaka ya Yezebeli, mamlaka ya pepo wa ukahaba na uzinzi na uasherati na uchafu kanisani, ili uchafu uwepo. Ndio maana sasa maanguko yanakuwa mengi, kwa sababu hawa wanahubiri kwa njia ya mavazi yao, na ni injili kabisa yenye nguvu inayotoka kuzimu, yenye kuashiria kwamba kama unataka sex, kifua kiko nje. Kama unataka sex, miguu iko nje. Vyote ambavyo Mungu alivifunika. Kama unataka sex, nimebana makalio yangu. Kama unataka sex, unaweza ukaona jinsi nilivyo mrembo, mazingira yangu ya uke yamechola V. Kama unataka sex, hayo ni mahubiri tosha. Kama tunavyosema Yesu ni mwema, angalia amemponya huyu. Yesu ni mwema, angalia amemwokoa huyu. Ni mahubiri tosha. Na ndio maana ukisoma sasa, anasema akamuona mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa ni mavazi ya kazi ya kikahaba, ni mavazi yenye mamlaka ya kikahaba, yanabeba authority. Kwa maana nyingine, tumembeba shetani kwa njia ya mavazi, tumempeleka kanisani na tumempa kiti atawale makanisa.
Kwa sababu yale mavazi yanampa legal right, yanampa mazingira ya haki ya ku-exercise authority yake, yanampa mazingira ya haki ya kuachilia mamlaka yake inayowafanya watu washikwe na nguvu za mapenzi, waingie kwenye madimbwi ya mahaba. Na unajua kati ya vitu ambavyo vitaliangusha kanisa nyakati za mwisho ni fedha na mapenzi. Na haya mapenzi yameingia sasa. Ni ngumu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na miili yetu inapokosa kuwa katika adabu ya kuwa dhabihu iliyo hai kwa njia ya kujistiri. Naomba unisikilize. Ndio maana jambo la kwanza ambalo Mungu alilifanya kwa Adam na Eva, hakuwachapa viboko, aliwavalisha vazi. Utaona ya kwamba alishughulikia uchi. Sio katika roho, usiseme katika roho, alishughulikia uchi akaua mnyama, Mungu akatoa ngozi ile akawavalisha. Anasema aliwastiri. Hebu tuangalie. Tuangalie Mwanzo 3. Mwanzo 3:7. Tuangalie Mwanzo 3:7.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Yes.
Mstari wa 8, kisha
Amen. Wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Sasa ukisoma katika Kiingereza, walijifanyia nguo, wao walifunika sehemu tu hizi hapa za siri. Walifunika sehemu hizi za siri. Lakini hebu tuangalie katika hiyo hiyo Mwanzo 3:21, bado Mungu hakuridhika wao kujifunika. Akaja Mungu akaona bado wako uchi, kwa sababu haikutosha wao kufunika sehemu za siri. Maana wengine wanasema mbona mimi siko uchi? Hebu tuelezee uchi sasa Mungu anaosema ukoje? Soma Mwanzo 3:21.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Yes. Akawavika. Manake haikutosha wao kufunika tu sehemu za siri, aliwavika kuanzia hapa, nisikilize, mpaka magotini, mpaka kwenye miguu. Unatakiwa ulijue hilo, kwa nini Mungu aliwavika. Ukisema swala la mavazi ni jepesi, sio jepesi mbele za Mungu. Kama alishuka akawafunika watu wake, ujue Mungu hapendi uchi anaouona kwa watu wake. Leo hii naongea na wewe kizazi cha leo. Ninaongea kama Mungu aishivyo. Ninaongea kwa kuogopa na kutetemeka. Mungu hili eneo ametaka kanisa lilirekebishe. Sasa kuna mavazi mengi ya kikahaba utakuwa unayaona kwenye screen ambayo tutakuonyesha vazi lolote linaloonyesha uchi. Sasa vazi linaloonyesha kwapa, huo ni uchi. Sasa vazi linaloonyesha magoti yako nje, huo ni uchi. Sasa vazi linaloonyesha kubana kwa mwili, makalio yanaonekana na viungo vya ndani vinaonekana kabisa, huo ni uchi. Vazi linaloonyesha matiti yako, hilo ni uchi. Unatakiwa ujue uchi ni wa namna gani, usijitetee. Tafuta vazi ambalo linastili mwili. Si Petro tu aliongea, hata Paulo aliongea. Tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
2:9. Yes. Wavae mavazi ya kujisitiri. Unaelewa maana ya kustili? Kuficha uchi. Na wengi wanaovaa mavazi yanayoonyesha uchi, kwa mfano sasa mimi nikavaa vazi ambalo linafunua miguu. Lengo la uchi ni kwamba hii miguu na haya mapaja huku ndani kutakuwa kuzuri zaidi. Kwa linachochea mtu kuona uchi wa ndani zaidi. Ndio maana Mungu ana hekima, anajua Anasema usiutamani uzuri wake. Ukisoma ile Mithali 6 anasema usitamani uzuri wake, manake tengenezeni mazingira ya kutotamani uzuri wa uchi, kwa sababu uzuri wa uchi ndio unavuta dhambi. Na lengo la shetani, anajua nature ya mwanadamu, anajua asili ya dhambi ni kutamani uchi. Kwa anatengeneza mazingira haya ya viwanda vya kuzimu vinavyotoa mavazi yanakuja huku duniani, vinauzwa sehemu mbalimbali ili kuonyesha uchi, ili watu watamani kufanya dhambi. Na unajua anasema katika tamaa ya mwili ndipo ijapo ghadhabu ya Mungu. Na kwa bali hiyo sasa tutawaponya wengi sisi, hasa wanawake. Wanawake ambao wataamua kustiri miili yao, wanafanya injili nzuri sana kwa kufanya miili yao iwe dhabihu. Ngoja nikufunulie kitu ambacho labda hujawahi kusikia hata kwa wengine. Anaposema mwili kuwa dhabihu, sadaka sio jambo jepesi. Kwa mfano, Yesu mwenyewe alipokuwa anakuwa sadaka ya Mungu, haikuwa vyepesi yeye kufa. Haikuwa vyepesi kupata mateso, manake utakuwa na sadaka ya mwili wako kutoonekana kwa namna ya uchi wake. Ndio maana anasema itoe miili yenu iwe dhabihu. Sijui umeelewa mwili unakuweje dhabihu? Leo unaweza kusema ikiwa dhabihu ni ile hali ya kumwabudu Mungu mpaka uwepo na shuka, is okay. Lakini mwili unakuweje dhabihu? Mwili unakuwa dhabihu kwa namna ambayo unaushurutisha mwili na nia yake kwenye nafsi yako kuvaa mavazi ambayo yanastiri mwili. Sidhani kama haya mavazi yanawavutia wengi. Kama ambavyo kutoa sadaka hakuwavutii wengi, kwa sababu kile ambacho ilibidi utumie Mungu anasema umpe. Kwa ule uchi ambao wewe ilibidi uonyeshe, Mungu anasema ufunike. Nabrahusa kala. Hiyo ndio dhabihu Mungu anayohitaji. Sasa niendelee kwa kusema hivi. Ninaongea jeshi la kuzimu limeonekana mara kadha wa kadha likibuni haya mavazi na kuyaleta duniani kuwafundisha watakatifu, kama anavyosema katika Ufunuo 2. Fungua kitabu cha Ufunuo 2:20. Kuwafundisha watakatifu. Anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlidhia yule mwanamke, wamlidhia manake wamkubali yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watu wangu kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Haya mavazi tayari hayaji huku duniani tu. Shetani sio mjinga akabuni kitu ambacho hayuko kazini. Shetani yupo kazini kufanya kwamba ni dhambi. Wanaleta haya mavazi, ukivaa ni dhambi. Maana yake kama utafanya hivi, umejalalishia kwenda jehanamu na kuzimu, kwa kuwa umeichukua dhambi. Kutotoa dhabihu ya mwili kwa kuvaa mavazi ya kujistiri kuna kuashiria wewe umeamua kuichukua dhambi ya kufananishwa na kawaida za ulimwengu huu. Anasema msifananishwe nia zenu na kawaida za ulimwengu huu. Nia ni nini? Ni mtiririko wa vile tunavyoenda. Nia ndio fashion. Kama ambavyo tunasema hivi, kila mtu ana nia ya kula, kila mtu ana nia ya kuolewa. Manake nia ya ulimwengu huu ni kupendeza hata kwa njia ya kukaa uchi, kwa njia ya kuvaa vitu ambavyo vinakuweka uchi. Sasa kwa lugha nyingine, hutakiwi umlidhie Yezebeli tena. Lazima utubu na kujua mapenzi ya Mungu ni wewe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai kwa njia ya kuvaa mavazi ya kustiri. Na mapambo mengi ambayo yanapambwa, lengo la mapambo haya ni ibada ya sanamu. Kama mtu atajichubua, manake na ibada ya sanamu, Mungu aliyemuumba mweusi hajamuweka sawa sawa katika hilo. Kama mtu ataweka nywele ndefu zikakaa mpaka kisogoni, Nywele zisizo kwake, kwamba Mungu ulinisahau mimi ukanipa kipilipili, umeniwekea. Hiyo ni ibada ya sanamu ambayo Yezebeli ameileta ndani ya kanisa. Kama mtu atapaka rangi nyekundu au ya bluu kwenye mdomo, manake Mungu ulisahau rangi hii ulioiweka ya ngozi haifai, nilitakiwa niwe na rangi ya bluu, nilitakiwa niwe na rangi nyekundu. Na hiyo ni sera ya mashetani kabisa ya kumuuzi Mungu na kuibua hasira na ghadhabu ya Mungu, kwa kuwa amemfanya mwanadamu mkamilifu, lakini wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Sasa sela ya njia nyembamba, Yeremia 4:30. Na wewe utakapotekwa utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Na wewe ujapotekwa utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa haya mavazi na mapambo ni shetani anatafuta roho zetu. Lazima tujue maandiko yanasema hivyo. Sijui unalipokeaje, lakini nakuambia kweli ya Mungu ambayo utakapoanza kuipokea utakuwa umeanza kupita njia nyembamba wanayopita wachache, na njia wanayopita wachache ndio itakayotufikisha nyumbani. Kumbuka duniani tunapita, lazima tuyazingatie ambayo Mungu anayataka, yaliyosauliwa na wengi ambao ni viongozi wa kiroho wameona vema kuwachunga watu wasioweza kuambia kweli ya Mungu. Lakini saa imefika duniani tena, ya mbinguni duniani. Saa imefika utukufu wa Mungu kudhihirishwa na aibu ya dhambi katikati ya watakatifu kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninasema na wewe mtakatifu, Mungu yupo kazini. Ujumbe ni huu wa kinabii. Na hata hivi Mungu alinionyesha baadhi ya mastaa kwenye nchi yetu wanakufa vibaya kwa sababu ya dhambi. Mmesikia wengine kwenye picha za ngono, wengine wamefanya mapenzi hadharani, hata wajali watoto wadogo, wameamua kumtumikia Yezebeli. Na waonya ninyi wote mnaojifanya mastaa, hakuna ustaa wote. Ninawaambia mbele za Mungu aliye hai, hukumu ya Mungu inakuja. Aidha mmeokoka au hamjaokoka, lakini Mungu anachukia dhambi. Mungu anaadhibu uovu. Mungu anachukia dhambi, Mungu anaadhibu uovu. Usije ukalisahau hili. Kwa jina la Yesu Kristo, kama unamaanisha, sema maneno haya. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba rehema zako. Nilipovaa kikahaba na kujipamba mapambo sawasawa na kawaida dunia hii, ninayaacha leo. Ninaambatana na kusudi lako. Ninaitafuta njia ya utakatifu kama ulivyosema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Bwana Yesu, nitakase. Nimeamua kupita njia nyembamba ambayo si njia ya wengi. Kwa kuwa ulisema jitahidini kupita njia iliyo nyembamba, kwa maana wengi watataka wasiweze. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu nisaidie kujikana kila siku na kuubeba msalaba huu na kumfuata Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho na tunaenda haraka mwishoni. Wakati umebadilika, giza limekuwa kubwa sana, maovu yameongezeka, lakini neema imeongezeka. Hivi ninavyosema, utakubali haya maneno. Ukiyakubali, Mungu atakupa neema ya kuona unaweza kuenda tofauti na ulivyokuwa umezoea. Sasa huu ni wakati wa mabadiliko juu ya maisha yako, mabadiliko ya ndani na ya nje, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Karibu LGM